Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi ni kutoka kwa Bwana. Mithali 16:1. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba tunahisi majawabu sisi wenyewe ndo tumeyabeba. Lakini maandalio ya ulimi ni yako wewe mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Maandalio la ulimi lazima yawe ni mazuri yanayoendana na kusudi la Mungu. Ni kweli kuna mambo unayatamani kwenye maisha, lakini jiulize hivi, yanaendana na mapenzi ya Mungu? Maisha yetu hapa duniani, tunapoomba kwa bidii, tukaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anajibu bila maswali wala kuchelewa. Tunacheleweshwa kwenye maombi, hatujibiwi maombi, tunaona kama hakuna chochote tunachokifanya kwenye maombi. Ndio maana kila wakati sisi tumekuwa tukifata njia zisizofaa au muda mwingine tunakata tamaa na kunungunika kila wakati. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi kwenye maisha yako kwamba Yesu Kristo ukiwa tu unaomba anakuwa ameshasikiliza na anachisha jibu. Kinachofuata ni pale kwamba imani ukianza kuitengeneza ya kupokea, ndo jibu lako linakuja moja kwa moja. Ila imani yako ikianza kuwa na mashaka, ina maana Mungu ataacha. Watu wengine Mungu anachelewa kuwajibu ili kwanza apime kiwango cha imani yako. Je, unaweza kuwa mvumilivu kwenye maisha? Umeomba mwanamke, umeomba mwanaume, umeomba gari, umeomba biashara, umeomba maisha, umeomba uponyaji. Lakini je, wewe una roho ya uvumilivu? Kumbuka kuna mambo matatu ambayo mwanadamu yafaa ayazingatie, ambayo Mungu huwa anayaangalia sana. Mungu anaangalia upendo ndani ya moyo wako, anaangalia imani ndani ya moyo wako, anaangalia tumaini ndani ya moyo wako, ambao ndo uvumilivu kwenye maisha ya kipindi kigumu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba Mungu wa mbinguni anasikiliza kuliko unavyodhani. Anashuka na kusikiliza kila neno, kila fikra yoyote ulionayo kichwani. Ndio maana unakuwa unashauriwa fikra yako hakikisha inatekwa na fikra za Yesu, ili usije ukamuudhi Mungu, kwa sababu Mungu huwa hahukumi neno unalolitoa kinywani, ila Mungu anahukumu mawazo yako. Kwa lazima anza kujichunguza. Je, sawa hujaongea, lakini je, unamhukumu Mungu kichwani? Sawa hujanena, lakini je, umeshatengeneza imani kwenye akili yako? Fikra zetu huwa zina uharibifu, mawazo yetu huwa yanawaza uharibifu, mawazo yetu huwa yanawaza kushindwa. Hata kama hujazungumza kushindwa, lakini fikrani kwako ukihisi huwezi, ndugu yangu, hapo Mungu anasema sasa huyu hanifai. Usipokuwa na imani unakuwa ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Ukiwa huna imani ni sawa na mtu ambaye huwezi ukampendeza Mungu. Nataka nikupe siri hii. Siri hii itabadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana hujawahi kuambiwa na mtu, lakini ndo siri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Nimekochi watu wengi, nimewafundisha watu wengi, nimewaelekeza watu wengi. Watu wengi wamepata majawabu pale walipojua siri za mbinguni na kuanza kuzifanyia kazi. Mungu anatufunulia watumishi wake ili tuweze kusaidia watu wake ili wasiishi kwa mashaka hapa duniani. Nataka nikwambie, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utastawi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utajibiwa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ulimi wako utatoa maneno ambayo yatampendeza Mungu na kufungulia majawabu kwenye maisha yako. Ni kweli hujajibiwa kwa muda mrefu, ni kweli umetafuta mtoto kwa muda mrefu, ni kweli uzao wako umeharibiwa kwa muda mrefu, ni kweli ndoa yako inapitia changamoto. Inawezekana kazini unapata misukosuko, inawezekana hisia za maisha yako zinawaza mambo ya giza na zinaa, unataka ziondoke. Inawezekana mwili wako unahitaji ukahaba, una hamu ya ukahaba na unataka hiyo hali iondoke. Nataka nikwambie kuanzia leo uko salama. Kila hamu zozote za giza zimeshaondoka, kila mawazo na fikra za giza zimeshaondoka, kila mawazo yasiyompendeza Mungu yameshaondoka, kila hisia zisizompendeza Mungu zimeshaondoka. Naona leo ukipachikwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naona leo uponyaji ukianzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kansa uliopitia sasa imefika mwisho. Ukimwi uliopitia sasa umefika mwisho. Uvimbe uliopitia sasa umefika mwisho. Inawezekana ulivunjika mguu, inawezekana ulivunjika mgongo, inawezekana unapitia maumivu makubwa ya moyo, inawezekana kichwani kwako kama kumejaa vile.
Presha ulionayo, kisukari ulichonacho, magonjwa mbalimbali ulionayo, nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, dakika hii yameshaondoka. Maisha ukitembea na imani, una majibu na kitabu cha ufalme wa mbinguni mikononi mwako. Imani ndo tiketi ya kupenya, tiketi ya kufanikiwa, tiketi ya kustawi, tiketi ya kuwa nyota, tiketi ya kupenya kirahisi na Yesu ila akupende na kufanikisha. Nataka nikwambie Yesu dakika hii yupo kwenye maisha yako, yupo anafanya operation. Masaa 12 kabla ya kuisha kuanzia leo, kila chochote kibaya kwenye maisha yako kitakuwa kimeshang'olewa na wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Unachotakiwa ni kuliamini neno, ukatembea na neno na kupa uhakika maisha yako yatafanikiwa. Mchawi anayekuroga, anayekupachika ugonjwa, anaongea maneno na anafanya ishara, na sisi tunafanya ishara za mbinguni dakika hii kwa kutamka maneno ya Yesu Kristo, na uponyaji umeshatendeka kwenye maisha yako. Anza kuamini neno. Neno ndo kila kitu. Yohana 1:5 anakuambia hivi kwamba ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Lakini pia anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, na ndani ya neno ulimwengu ulifanyika, ndani ya neno giza lilishindwa, ndani ya neno ufalme ulishindwa wa giza, ndani ya neno mamlaka ya giza yote yaliharibiwa, ndani ya neno mtoto aliumbwa, ndani ya neno mwanadamu alitengenezwa, ndani ya neno akili ya mwanadamu ilitengenezwa, ndani ya neno uponyaji na viungo vyako vyote vilitengenezwa. Kama viungo vyako vyote vilitengenezwa kwa neno la Kristo, na mimi natamka dakika hii neno hili la Kristo limesharejesha kila kiungo chako kwenye maisha ambacho kilikuwa hakifai. Magonjwa kwenye shingo lako yameshaondoka. Inawezekana misuli inakaza, inawezekana mambo hayafai, inawezekana una msongo wa mawazo, inawezekana una hasara zisizokwisha, inawezekana umekataliwa kila mahali, inawezekana biashara unayofanya kila siku inafeli. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako kimegeuka ni giza, na liondoa giza na weka nuru dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Umeshafanikiwa, mshangilie Yesu dakika hii na kupa uhakika. Tangaza ushindi na fanya ulichokuwa uwezo ukafanya dakika hii, na Mungu ameshakubariki in Jesus mighty name. Amen. Shalom.